Marko mlango wa 4. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini, mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, Sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua ilipozuka, iliungua. Na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga, isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa pamoja. Kuzaa mmoja 30, mmoja 60, mmoja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wakaleta watu waliomzunguka, na wale thenashara walimuuliza habari za ile mfano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali ya wale walio na nje yote hufanywa kwa mfano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yoyote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia, waliopandwa ipandwapo neno, nao wakiisha kuisikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa wapandao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikatokea dhiki au udhia kwa ajili ya ile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale waliopandwa penye miba. Ni watu waliosikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa kwenye udongo ulio mzuri. Ni watu wasikiao lile neno hulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Akawaambia, mwaonaje? Taa huja ili kuweka chini ya pishi au mvunguni? Si kuwekwa juu ya kiongo? Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lisije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiwe na kitu, hata kile kitu alichonacho atanyang'anywa. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali, ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa na hukua, ikawa mkubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanywa matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri alivyoweza kulisikia. Wala pasipo na mfano husema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo." Wakauacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo. Na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?"